Mapendekezo yake Naibu Rais Rigathi Gachagua ya kufungwa kwa duka za kuuzia pombe kwenye maeneo ya kuishi yamekumbatiwa na mikono miwili na muungano wa wamiliki wa vituo vya kurekebisha tabia kwa misingi kuwa hili litapunguza kupatikana kwa urahisi kwa vileo na hivyo kusaidia kupunguza uraibu wa pombe.
We would only want to request that these measures do not stop at that, but also at funding of treatment.
Kulingana nao, gharama ya matibabu ya uraibu huwa ni kati ya shilingi 1500 na 2500 kila siku, na huu ni mzigo kwa wananchi. Vilevile hamna miundo misingi ya kutosha humu nchini kuwashughulikia wote wanaokabiliana na uraibu wa dawa za kulevya.
We have capacity of 15,000 beds across the country per year. We have close to 400,000 people in the last research that was done who need treatment. Many of these people cannot, that does not even translate to 5% of the people who need treatment, who can't access.
Sasa wanalipa changamoto shirika la NACADA kufanya majadiliano na serikali ili kuhakikisha matibabu ya uraibu yameorodheshwa kwenye huduma za NHIF. Vilevile wametoa ombi kwa serikali kuteua wataalam kwenye bodi ya mamlaka ya NACADA.
We have numerous, in our association, numerous professionals in this field. Yet, NACADA has never had even one of us as a board member.
Muungano huo umeeleza utayari wake kushirikiana na serikali ya kitaifa kupunguza gharama ya huduma za kubadilisha tabia na kukabiliana na uraibu.
We're all looking for partnership with NACADA and the new administration to support people who cannot afford but want the help.
David Kagina, K24, Nairobi.